Shuga na Lucy au Lucy na Shuga.
Na Sugar.
Ehe, leo vipi?
Leo bwana, nataka niongee na watu ambao labda wamegundulika hivi karibuni kwamba wana kisukari.
Mm.
Aidha wana wiki wametoka hospitali wameambiwa wana labda sukari yako iko juu sana mwezi, ila tu hasa hasa target ya leo ni wale ambao wana kisukari na wamepata kisukari bado hawajaweza kuikubali ile hali.
Mm.
Kuna mambo matatu muhimu nataka niwafahamishe hawa watu.
Okay.
Ukishaambiwa una kisukari usipanic kwanza. Ila kitu ambacho cha kwanza unafaa ujue, unabidi uende ukasome Google, soma kila kitu kuhusu kisukari. Unabidi ujue kila kitu kuhusu kisukari, kuanzia chanzo, dalili zake, ikishuka sukari nini unabidi ufanye, ama ikipanda kisukari nini inabidi ufanye, na dalili zake pia, kwa sababu ikishuka kuna dalili zake na ikipanda pia kuna dalili zake. Kwa hiyo ni jambo la msingi, iko ni cha kwanza.
Mm.
Lakini kitu cha pili, lazima ujue ABC za ugonjwa wa kisukari.
Mm.
Nikimaanisha A inasimama kwa A1C. Hiki ni kipimo ambacho lazima upime kila baada ya miezi mitatu, kinaangalia kiwango cha sukari miezi mitatu nyuma ilikuwaje.
Okay.
Kwa katika kumanage ama kucontrol kisukari, hili ni jambo la muhimu sana. Kila baada ya miezi mitatu unaenda kupima, na level ya hiki kipimo inabidi iwe kwenye 4, 5 mpaka 6 hapo. Ikizidi basi utajua kwamba sukari yako miezi mitatu nyuma haikuwa nzuri na inaweza kuleta matatizo makubwa sana. Kama unavyojua complications za sukari ni nyingi. Na B inasimama kwa blood pressure.
Mm.
Unajua shinikizo la moyo na maradhi ya kisukari kama baba na mama ni vitu ambavyo vinaendana.
Okay.
Kwa mtu mwenye kisukari lazima awe anajua kiwango cha shinikizo la damu kila mara. Tena ikibidi, kama siku hizi kuna vile vipimo ambavyo is digital, unakaa nacho nyumbani tu, unafunga kwenye mkono, unabonyeza sehemu inakupa read yote. Kwa lazima ujue, na ukiwa unapima lazima uwe unaandika. C ni kiwango cha cholesterol. Unajua watu wengi wenye kisukari tunapata shida ya cholesterol. Na mtu hata asiyejua cholesterol ni nini, ni mafuta ambayo yako kwenye damu. Haya mafuta yakizidi, tatizo linaanza. Na mara nyingi watu wenye kisukari wanakatazwa sana kula nyama nyekundu kwa sababu ya hii cholesterol. Kwa lazima ujue level yako ikoje. Kwa kila baada ya miezi mitatu uende ukaangalie level ya cholesterol ikoje. Lakini kitu cha tatu ambacho ni muhimu, lazima ujue kusikiliza mwili wako. Nikisema kusikiliza mwili wako, mara nyingi nasema mtu mwenye kisukari ndo daktari wa kwanza wa tatizo lake.
Mm.
Kwa hiyo ujue sukari ikipanda kuna jinsi ambavyo mwili unakuwa una react. Wengine unachoka sana, unakuwa na uchovu wa ajabu hasa wakati wa asubuhi.
Mm.
Kichwa kinauma sana, wengine wanakosa kabisa nguvu. Kiu ya mara kwa mara, yaani kuna kiu fulani ambayo haiishi. Kwa hiyo ukiusikia mwili wako uko hivyo, ujue sukari yako imepanda. Na kama sukari ikipanda, kitu cha muhimu ni kutumia dawa zako. Lakini lazima usikize mwili wako sukari inaposhuka, unajisikiaje? Mwili unakuwa una joto sana, hata kwa kuna baridi. Unaona hii baridi humu ndani, sukari ikishuka mimi natoka kabisa na jasho.
Mm.
Kwa hiyo ukisikia mwili wako uko hivyo, ujue sukari yako imeshuka. Ukisikia unatetemeka, ujue sukari yako imeshuka. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya tips ambao mtu yote mwenye kisukari ambao bado hajajua kucontrol ama amegundulika recently kwamba ana kisukari, haya mambo matatu ni muhimu sana kufahamu.
Mm. Okay.
Lakini next time vile vile tutaendelea, nitakuwa nawapa tips kila Jumamosi.
Mm.
Na wasisite kutembelea kwenye page yangu @LucyJohnBosco kama kuna swali, comments, chochote, na kama kuna makampuni yoyote wanataka hizi semina wanazozifanyaga ni bure, wanitafute kwenye namba yangu 0716 90 42 71.
Mm.
Na vile vile waende kucheck YouTube, kuna YouTube accounts ambazo hizi tips zinakuwa pale.
Mm.
Subscribe Lucy John Bosco, kila kitu kitakuwepo pale.
Sawa.